وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله الولي الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة عرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى: بدأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ويقول الله سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ويقول تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. متفق عليه. Ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi tu alizommiminia mwanadamu. Kule kuumbwa mwanadamu ni neema, alafu kuumbwa Muislamu. Kuna bilioni 7 katika hii dunia waliokubali Uislamu, hata bilioni 3.5 sijui kama wanafika. Kwa hiyo kutujalia tukaa katika kundi hilo nalo alhamdulillah. Na katika Waislamu takriban 90% msikiti wanauona kama kituo cha polisi, 10 tu ndio wako msikitini. Kwa hiyo na sisi alhamdulillah kutujalia jalia tukamsogelea huyo Mwenyezi Mungu kwa ibada mbalimbali, na ni neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anastahili kumshukuru sana. Na katika hao 90 au 10, 10% hao, si ajabu kama tungechukulia wote wana uwezo wa kwenda kuhiji katika hiyo 10% iliyobakia hiyo, basi sijui kama 1% ishafika wenye uwezo wa kuhiji wakawa na fikra ya kuhiji. Wenye uwezo wa kuhiji katika hiyo 10 iliyobakia hiyo, basi tuchukulie kama wote wangekuwa na uwezo, basi hata 1% nayo bado hawako tayari, pamoja na kuwa na uwezo nao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki hiyo nayo ni katika neema kubwa, wapenzi watukufu. Haji ndugu zangu, au hija kama tunavyoita, ni ukamilifu wa nguzo za Uislamu. Nguzo ya mwisho katika Uislamu ni nguzo ya hija ya Uislamu, rukunul Islam. Yenyewe ni nguzo ya mwisho ya Uislamu, alafu vile vile ni nguzo ya mwisho, imekamiliza nguzo za Uislamu na imeukamilisha ule Uislamu wenyewe. Sio nguzo tu peke yake, imekamilisha nguzo za Uislamu na vile vile imeukamilisha ule Uislamu wenyewe, kwa sababu ile aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, aya hii ilishuka siku ya Arafa, siku ya Ijumaa, wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika viwanja vya Arafa, ndio ilishuka aya hiyo ikitoa ilani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwamba leo nimeikamilisha dini yenu, nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza neema zangu kwenu nyinyi. Baada ya aya hii hakuna aya yote iliyoshuka ya kuharamisha jambo au kuhalalisha jambo baada ya hiyo. Kwa maana nguzo ya hija ni ukamilifu wa imekamilisha nguzo za Kiislamu na imeukamilisha Uislamu kwa ujumla. Hapa hapa tu ni pointi moja moja, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuwafikisha kufika hapo, Maana yake utakuwa umekamilisha nguzo za Uislamu na itakuwa umekamilisha Uislamu wako katika maisha yako, unaelekea huko maana yake. Sasa hili tu peke yake, ndugu zangu wapenzi watukufu, inabidi mtu awe makini kisawasawa, aelewe wapi anakwenda na nini anafuata. Hii ni pointi moja tu muhimu sana, kwamba huko unakoelekea ni kukamilisha nguzo za Uislamu na kuukamilisha Uislamu wangu. Na ukishapata haya mambo mawili hayo, ukamilisha nguzo za Uislamu na ukapatikana Uislamu kamili katika maisha yako, basi ndio ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitoa inapatikana, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Unapata baraka katika maisha yako na uongofu, yani unakuwa wewe licha ya kuongoka, sababu ya kuongoka wengine, na vile vile unapata baraka katika maisha yako. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi. Leo kilichokosekana katika maisha yetu si kwamba watu fikra hawafanyi juhudi, hawafanyi, hawahangaiki. Tunahangaika tena ule muhangaiko wa adhabu, watu wanahangaika kisawasawa kuitafuta hiyo riziki. Kwa hiyo kilichokosekana si mahangaiko, mahangaiko yapo, tena mahangaiko yenyewe haijawahi kuthibiti katika zama nyingine zote huko nyuma, namna watu wanavyokwenda spidi leo kuitafuta hiyo riziki, na kila asubuhi kelele za njaa, hakuna kutosheka. Kilichokosekana si mahangaiko, kilichokosekana wala si vitu, vitu vipo, makorokoro yapo, lakini baraka hakuna. Sasa hii nguzo hii inshallah taala Mwenyezi Mungu anaahidi mambo yote hayo, kutia baraka katika maisha yako na hidaya ambayo ndio makusudio kuleta hapa duniani. Sio tunaiomba kila siku ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi kwa atakayekamilisha nguzo hii atapata hiyo hidaya inauliliwa na kuombwa kila siku, na ambayo ndio makusudio ya kuja mwanadamu katika hii dunia, na vile vile atapata baraka katika maisha yake. Ukipata hayo khalas, umemaliza. Akhira imetengemaa, dunia imetengemaa. Lakini kama hija, hija ni ibada, na tukisema ibada ni utaratibu maalum aliyouleta Mwenyezi Mungu kupitia mitume uwafikie viumbe, ndio ibada. Ibada si jambo la kukaa mtu tu kajipangia pangia. Jamaa zetu nimesikia huko jirani zetu siku ya uchaguzi wanasema wao, baadhi mheshimiwa mmoja akasema sisi tutazuia ibada siku ile ili watu wafanyeje, wapate kuchagua uzuri, wapige kura vizuri. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa hakuna ibada. Ibada za kujipangia ndio zipo zinazokuwa za kupanga wanadamu, lakini ibada ya Mwenyezi Mungu haina kuexpire, haina leo kwa kuna promotion fulani wala hamna sasa tunakula pension, hakuna hilo. Sasa hizi ibada za kujipangia pangia ndio mtu anaamua kwamba leo msije leo, kwa sababu ni yako, sio ya Mungu. Sasa hija kama ibada, Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala kaikia mpangilio maalum, kwa maana yule atakayehiji kwa ule mpangilio anaotaka Allah, ndo ahadi zote zatapata. Kuna ahadi mbalimbali, maghfiratu dhunub, kuna kumaliziana na Mungu, Allah akusamehe madhambi yako yote. Lakini si kukurupuka tunakwenda kuhiji, taratibu ambazo mtu kila mmoja awe makini kisawasawa. Hadithi iliyokuwa sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, man hajja falam yarfuth, man hajja lillah, mwenye kuhiji kwenda hija lillah, sharti ya kwanza hiyo, kwa ajili ya Allah basi, si kwa ajili ya kutaka umashuhuri wala si kwa ajili ya kuonekana au kupata jina au namie, lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyingine nyingine zimeweka sharti zake hapo, lakini mwisho anasema raja'atuhu rajaa ka yaumin waladathu ummuhu, huyu bwana au huyu bibi atarejea kama siku alozaliwa na mama yake. Mtoto akitoka tumboni kwa safi kabisa, na dhambi naye atakuwa hivyo hivyo, lakini kwa utaratibu aliotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahiji kwa ule utaratibu aliotaka Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo hija kuna vitu viwili vikubwa. Kuna suratul hijja au suratul hajj, ile sura ya hija ambayo zile nguzo zake, nguzo za hija, sijui ihram, tawafu, mabitu bimuzdalifa wal Mina, kule Arafa, Alafu sa'i, tawafu lifadha. Hii inaitwa suratul hajj, picha iko hivyo. Lakini sura ya hajj ni nje, ni fremu tu hiyo. Umevaa ihram ni fremu, umetufu pale bado katika fremu, uko katika sura, picha tu nje kabisa. Lakini kuna ile sariratul hajj, uhakika wa ile hija yenyewe ile, undani wa ile hija yenyewe ile. Mwenyezi Mungu nini anataka na wewe nini unatakiwa. Naam. Kwani unaweza ukakaa nje kisura katika sura ya hija na si hija, hata ibada nyingine yote, lakini kwa sababu umekaa nje ya sura tu ile, Mungu asitambue. Kwani tunaambiwa kule fawailun lilmusallina, huyu mtu anaswali, lakini Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali zitawapata wale wenye kuswali. Wailun, Mwenyezi Mungu kaiandaa wailu lilmusallina, kwa wenye kuswali. Sasa wailu ni nini? Wadin fi jahannam, hilo ni jangwa liko katika jahannam. Lau sujirat fiha jibalu dunya ladhabat min shiddati harriha, katika jangwa hilo kama mngetiwa milima ya duniani ingeyeyushwa kutokana na joto kali la hiyo sehemu inayoitwa wailu, ambaye kaekewa mheshimiwa mwenye kuswali, kwa sababu kachukua picha tu ya swala, hakuingia ndani ya ile swala. Alladhina hum an salatihim wala yatuna salata, hawaji katika swala illa hum kusala, wanakuja kiuvivu uvivu, kusukumwa sukumwa. Wahindi wanasema janchoranekelie, ile ya kujitolea tolea muhali muhali tu, si kwamba kwa mapenzi na mahaba na shauq ya kisawasawa. Innahum kanu yad'unana raghban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, hilo halipo. Kwa hiyo yuko katika sura ya swala, lakini kwa hiyo hivyo hivyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna suratul hajj na kuna sariratul hajj. Hii ndio nataka kuzungumzia. Sura ya haji itazungumzwa huko, iko katika vitabu iko, lakini tutakusudia hapa sariratul hajj ili tusije tukafeli. Manake ibada yenyewe hii hata katika dunia kuna penalty zinakuwa tano. Hakuna mchezo hata mmoja mpira ukaona penalty moja, lakini hii ya Mwenyezi Mungu ya ajabu moja tu, ukikosa ndio umekosa, si kwa umri mara moja shekhe, lakini habari zake kubwa, ukipata umepata, umepata mpato hasa. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, kama nilivyozungumza, ikiwa hija ni ibada, basi ibada itatambulika kama mtu atahiji namna anavyotaka nani huyo mwenyewe, hiyo mwenye hija yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anatuambia kama hiyo aya tuliyoisoma mwanzo, anaambiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qur'an inatuonesha inna awwala baitin wudhi'a linnas, nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu. Wudhi'a, haikujengwa, imetoka peponi huko ikawekwa pale, ni Kaaba. Kuna ikhtilafu kati ya wanachuoni, walioiweka hiyo mara ya kwanza walikuwa ni malaika au Adamu alayhi salatu wassalam. Wengine wanasema Adamu alipotoka peponi ndo kapewa, akasema haya nenda huko. Hapa tumeona watu wanatufu, watu wanasawa, wanaswali, kuna habari kwa Bait Maamur huko. Na